Nasikia sasa sister yake hapa nimekuita.
Eh.
Kuna issue moja nimeisikia, yule jamaa ambao alikuwa hospitalini alichomwa kisu yule mwamba hajafa.
Eh.
Si unaelewa? Ndio hivyo sasa, hizo nenyewe nakupa za chini chini hizo, kaa nazo ujue.
Kweli? Eh.
Yule mwamba kule bado mzima.
Ndio.
Kwa hiyo hapa cha msingi muelekeze mdogo wako endelea kujificha hivyo hivyo, au ikiwezekana akimbia tu kabisa, si unajua? Maana ishakuwa noma eti.
Ah! Sasa yani jambo zuri sana hilo mdogo wangu. Kwamba yule mtu hajafariki ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu.
Hajafa. Sawa.
Maana habari hapa mtaani iliyotapakaa ni yule ameua.
Ah, yule jamaa bado mzima.
Ndugu yangu ameua. Yaani mimi nimechanganyikiwa, yani huwezi kuamini mdogo wangu.
Unajua ishakuwa noma yani.
Eh.
Yaani hapa cha msingi wewe mwambie tu mwamba endelea kujificha hivyo hivyo, ikishindikana kavipi yeye akimbie tu kabisa. Maana ishakuwa mambo mengi.
Vipi?
Oya, vipi unaingia ingia hivyo babu bila hodi maskani? Hebu bwana. Sasa hivi si vya kulimia shamba kama majembe tu. Shika kijembe chako kacheze nacho. Sema shida yako.
Sasa na yule Hamza Kiduku kashakamatwa. Wewe una taarifa?
Amekamatwa?
Eh. Na mimi nachokuomba mdogo wangu, uwe makini sana kweli kwa tatizo hili lilotokea.
Unajua sister ishakuwa noma eti ujue. Yaani mpaka kufikia hapo ujue ishakuwa noma eti sister ujue. Haya mambo yashakuwa mengi ujue. Tena ishakuwa jambo kubwa ujue. Japokuwa mtu mwenyewe kule aliko bado mzima kule hospitalini, lakini nahisi kabisa kwamba mambo yashakuwa mengi yani. Si unajua zile. Hapa kibidi ka vipi mimi nikachimba mimi mwenyewe.
Yaani
Si unajua mambo yashakuwa mengi eti.
itakuwa vizuri sana mdogo wangu. Yaani sasa hivi inatakiwa uwe makini mno, maana mapaskari wanatapakaa kama sijui kitu gani mtaani kwetu kila unapokwenda.
Oh, ujue.
Na juzi pia nilikiona kuna yule mtoto Fatuma yule kasimama na mbaba, kuna mbaba mmoja amesoma naye, na nimeenda ndio na nikamuuliza, wewe unamjua mtoto ni mlopolopo sana?
Hiki kidogo dogo hiki. Alafu mtoto mimi ananijua vizuri ujue yule pale asije akatoa kodi za ajabu kwa mapoti ujue, mainformer asije akanitibukia mtaani ujue.
Yaani kama kichawi kile kitoto. Sasa mimi nakwambia mdogo wangu, tafakari hilo swala ninalokuambia, kuwa makini nalo. Yaani sasa hivi uwe makini sana, takiwa umakini uwe, yani wa hali ya juu.
Oh, sister yake mimi nahisi kwamba sina muda wa kupoteza mpaka sasa hivi mambo atakuja kuwa mengi na mimi nitakuja kupotea ujue.
Ndio.
Oh, mimi cha msingi hapa mimi ngoja nijikatae tu.
Basi sawa.
Sikia mwanetu nikwambie. Mimi kuna mtu wangu namtafuta. Umeona bwana? Na mwenyewe unajua kesi ya kisera inaisha vipi. Kwa hiyo mimi niko tayari kivyovyote kwake yeye. Kwa hiyo mimi sina shida na yeye hata siku moja. Umeona bwana, yeye mwenyewe anajifanya mjanja, afu namjua yeye dogo janja fulani hivi, kina kaka mitaa juu hapo. Lakini ujanja wote ndugu yangu mimi nakijua mwanzo mwisho. Sema nini? Mimi namtafuta na nitamkamata. Lazima nimtoboe toboe. Yaani hapa niko kivyovyote anavyotaka yeye na namtafuta maskani kote napajua. Kote mimi naingia na nikimuona ama zake ama zangu. Lazima tuma ngoja sasa. Tulia. Tulia. Sasa. Ngoja sasa mjomba, mimi
Simama. Tulia. Tulia. Si ndo tunatafuta watu kama nyinyi. Simama.
hapana bwana mjomba, kuna niko na mgeuka nyuma. Ngoja basi.
Kidogo.
Mke wangu, habari za hapa bwana?
Kwema tu za huko.
Uko mzuri su, safari yangu ya kibiashara ilikuwa mzuri, imeenda vizuri. Hofu ilikuwa kwenye familia yangu tu, maana nilikuwa kwenye biashara, akili yote ilikuwa nyumbani. Sijui na wewe na mwanangu hapa mlikuwaje?
Yaani mimi nilikuwa silali kabisa. Usingizi sipate kabisa. Yaani bora hata ulivyorudi mume wangu nilikumisi kweli.
Nashukuru sana.
Baba,
Naam, mwanangu.
umenipa zawadi yangu, unaniambia ukirudi utaniletea.
Ni kweli zawadi yako ipo kwenye begi mwanangu, nimekuletea.
Asahau kitu, yani asahau kitu kabisa.
Hata usijali, nimekuletea zawadi yako, nimeipenda.
Kwanza nenda kacheze. Halo. Niambie ndugu wangu. Ah, sawa sawa. Mume wangu amerudi kwanza mara moja, nitakuja. Nitakuja baadaye tutazungumza.
Mke wangu sasa hivi una simu kubwa?
Eh. Mkeo sina tabaya. Nimehangaika kwenye vikubwa vyangu huko.
Nimepata pesa kidogo, nimeamua nichukue simu kubwa. Ile simu ndogo ilikuwa inanisumbua sumbua kweli mume wangu.
Hebu tuone. Nzuri. Vikoba hivi.
Vikoba mume wangu.
Iwe vikoba kweli?
Sasa unajua mimi nafanya shughuli gani zaidi ya hii? Mimi na shughuli nyingine zaidi ya hii?
Sawa.
Eh?
Sasa mimi nataka niende kijiweni kwanza, alafu nikafanya fanya harakati za jioni, maana nimemisi masontojo. Si unajua? Sina baya.
Haya.
Eh.
Mama, mimi naenda kucheza.
Sio kuondoka tena naenda kucheza. Haya.
Baba, mama ile simu hata hajanunua.
Naam mwanangu. Unasema?
Ndiyo, amepewa na mjomba. Mjomba ameiba afu amemletea mama.
Unasema kweli?
Ndiyo.
Basi sawa, nitalifanyia kazi mwanangu.
Haya.
Eh.
Ah, bwana Afande.
Naam hapana.
Huyu ndio yule mtuhumiwa mmoja niliyomkamata, walikuwa wawili. Huyu nilimkamata na zile zana hatarishi kwenye macho ya watu.
Aha. Ndio vile panga na shoka.
Eh, ndio vile pale vile. Au sijakukuta navyo hivyo?
Ndio, lakini
Itikia, nimekuta navyo, sijakuta navyo.
mtaniumiza jamani, ndugu zangu, mimi sina shida yoyote ndugu yangu. Kwanza mimi mwenyewe nimetoka kuumwa juzi.
Kelele.
Mungu wangu wewe.
Kimya. Ulikuwa unasikia tu kuna afande anaitwa Afande Luba, si ndio eh? Sasa wewe ushakikuta cha maangamizi.
Afande, ungenisikiliza kidogo hata mimi nijieleze kidogo afande wangu.
Huwezi kuongea na mimi. Eh? Sasa umeshindwa kuongea taratibu na mimi na kuachia huyo hapo. Afande. Ngoja, afande.
Sasa nyinyi
Ngoja nifuatilie faili lake.
basi sawa. Sasa nyinyi ndo wale vibaka wa mtaani tunaowatafuta. Mnaleta leta athari kwa watu, mnaiba iba mapikipiki, mnachana nyavu kwenye madirisha ya watu, mnakaba kaba watu ovyo, mnaangalia watu ratiba zao, wanatoka makazini, wanarudi hawafiki nyumbani salama kwa ajili ya nyinyi wapumbavu nyinyi, si ndio eh? Sasa
Hapana.
babu sana. Sasa wewe mpaka Jumatatu mahakamani utaeleza.
Afande. Afande, ngoja kwanza bwana afande.
Usiposema ukweli,
Mjomba mimi mnanionea.
mmeiba nini na nini?
Mjomba, mimi sijaiba kitu chochote, mimi nilikuwa na mtume wangu namtafuta mjomba. Kwa hiyo nimeona bwana nimalizane na hivyo tu mjomba wangu afande.
Hiyo kwenye harakati za kujitetea tu, we kazi unayo. Mbavu.
Hapana bwana afande bwana.